SNTV Online, huu ni wakati wetu.
Jamii imetakiwa kuachana na dhana potofu ambazo ndio kikwazo kwa watu wenye mahitaji maalumu kutopata fursa na haki katika maisha na masomo, hasa kwa wale wanaojifunza darasani. Akizungumza katika kongamano lililoandaliwa na serikali ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar SUZA, afisa baraza wa watu wenye ulemavu Usi Hamisi Usi huko katika ukumbi wa chuo cha utalii Maruhubi amesema ni vyema jamii kufuata sheria iliyoandaliwa kwa watu hao. Hata hivyo, kuwataka wazazi na walezi kuwa pamoja kwa kushirikiana kuwafichua watu hao. Lengo ni kupata haki na fursa kama watu wengine.
Kuna sheria mpya ambayo ipo inalinda hizo haki, lakini pia inatoa fursa kwa watu wenye ulemavu. Inafuta ile sheria namba 9 ya mwaka 2006 na inafanya kazi sheria namba 8 iliyotiwa saini na Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi tarehe 22 Disemba 2022. Hiyo sheria ipo na kwenye mitandao pia inapatikana, tuipitieni. Ndani ya hiyo sheria mwanzo zilikuwa zinatajwa haki nyingi, lakini sasa zipo fursa nyingi pia zinakuja kwetu na zinatuondosha kwenye yale makundi ya watu maalum. Sisi ni binadamu, tuna haki na fursa kama walivyo wengine. Tofauti zetu ya kimaumbile, kwa tuna ulemavu wa hapa na pale wa aina moja au nyingine, isiwe ni changamoto kwetu kupewa hizo haki na fursa. Hiyo na saa yangu nambari 1. Tukisha kufanya hilo, tuna ndugu zetu ambao wapo majumbani. Inawezekana kwa changamoto moja ama nyingine, pengine ya kimaumbile tu, akafichwa mtoto huyo kwa maksudi, akanyimwa ile haki namba 1 kabisa ya mtoto, nayo ni haki ya kupewa elimu kama haki ya kibinadamu. Lakini kwa sasa tunaichukua kama ni fursa pia kwa mtoto mwenye ulemavu. Bado hatujachelewa, mchakato unaendelea kuandikisha watoto. Tushirikiane, jukumu letu kubwa kuwafichua popote walipo. Toa taarifa za kulinda, lakini tumia uweledi wako wa kutoa taaluma kuhakikisha kwamba watu wote wanapata elimu. Tupinge kwa nguvu zote, kwa hali na mali, vitendo vya unyanyasaji. Tuwasaidie sisi ambao ni walemavu watarajiwa, tuwasaidie tukiwa njiani, mabarabarani, kwenye magari ya abiria. Tunaelewa tunapata kesi nyingi kwa sababu ni maafisa, tupo mawilayani, hizo kesi zinakuja siku hadi siku. Wengine wanabebeshwa ujauzito. Haya yote yapo Wazee wangu yapo Kwa ndugu wanafunzi, sisi kwenye taifa hili ndo kila kitu. Lazima tuchukue fursa kuwatetea wanyonge na kuwalinda walio chini yetu. Nisema sitaki kusema mengi, naomba niguse changamoto ambazo zimetajwa mbili tatu. Zipo ambazo za kwetu tutaondoka nazo, tunawaahidi hilo. Zipo za miundombinu, tunaelewa kuna changamoto kubwa inawakumba watu wenye ulemavu. Kuna majengo makubwa yanajengwa sasa, ghorofa 3, 4, tunaishia kwenye ghorofa ya kwanza na kuna ramps pale zinatengenezwa, lakini kuna lifti pengine Baraza la Watu wenye Ulemavu tunatembelea hayo majengo makubwa. Tunasema leo tunakwenda jengo gani limejengwa jipya, tunafika tunawaona na mainjinia mapema, wanatuonesha mchoro wao.
Waziri wa Wizara ya Maendeleo na Uwezeshaji kwa Watu wenye Mahitaji Maalumu, Nasir Salum Ali, ambaye pia ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Watu wenye Ulemavu, amesema wamefurahishwa kwa kupewa fursa watu hao kwa kushiriki michezo mbalimbali pamoja na kutatuliwa changamoto ya kupatiwa msaada kitimwendo kwa mwanafunzi Abdulhamid Hamisi.
Tulishiriki katika SUZA Awareness Club, tuliweza kuitambulisha na kuitangaza jumuiya kwa wanafunzi na kampasi ya Tunguu. Tulishiriki pia katika SUZA Sports Day ambayo ilifanyika Mbweni Campus. Wizara kupitia jumuiya yake ilikuwa na washiriki watatu ambao ni Abdulaziz Mohamed Mahfudh ambaye ameshiriki riadha mita 400, ni mlemavu wa uziwi na ameshika nafasi ya 4. Sauda Shaban Kikoti ambaye ameshiriki vipaji maalum, yeye ni katibu wa jumuiya ambaye naye katika waliopata zawadi alikuwemo, na pia Abdul Hamid Hamis Hamad ambaye ametuimbia hivi sasa hivi, naye alishiriki katika kuonesha vipaji maalum, yeye ana ulemavu mchanganyiko. Pia Wizara ya Maendeleo na Uwezeshaji kwa Watu wenye Mahitaji Maalum ilikabidhi kifaa saidizi cha kiti mwendo kwa mwanafunzi wa diploma ya elimu jumuisho ambaye kiti chake kimepata hitilafu na kupelekea kukosa masomo. Kutokana na hayo basi, inaonyesha wazi kuwa jumuiya inapiga hatua na inazidi kukua kama jumuiya nyingine hapa chuoni. Tuna imani hivi karibuni itakuwa ni jumuiya kubwa zaidi ya jumuiya zote.
Msemaji wa taasisi ya SUZADISO Ismaili Bakari Ali ameeleza mikakati yao ya baadaye katika kufikia lengo la jumuiya hiyo.
Katika mikakati yetu kwenye hii jumuiya ya watu wenye ulemavu hapa katika jumuiya yetu ya SUZADISO ni kwamba ni kufikia hatua baada hapa tulipo kuenda sehemu nyingine. Mfano kwanza tunaweza tukasema sisi ni tupo katika SUZA chuo kikuu, yani main campus tupo SUZA, lakini tunataka tutoke baada ya SUZA tunaenda Chwaka ili kutoa taaluma hii ya watu waelewe na wafahamu kuwepo kwa hii jumuiya ya SUZADISO. Vile vile baada ya kutoka hapa tunatarajia kwenda Pemba. Baada ya Pemba nako tukatoe taaluma hii kwa watu tofauti tofauti ili waweze kufahamu uwepo wa jumuiya yetu ya SUZADISO. Lakini pia ukiachilia kwenda vyuo vya Pemba, tunataka kwenye jamii, nje ya jamii vile vile tunataka tukaangalie na tukatoe taaluma ili wale wanafunzi au watoto wenye mahitaji maalum au wenye ulemavu waweze kupata haki zao. Lengo lake hili kuanzisha hii jumuiya yetu ni kwamba wanafunzi wenye ulemavu kwanza wote tuweze kuwa pamoja nao. Tunapenda kuona tunafurahi nao ili na wao waweze kukua, ikiwa kama kimaadili, waweze kukua kiuchumi. Vile vile hatupendi kuona mtu mwenye ulemavu au kila siku anasaidiwa tu. Lengo kwamba tumpe msaada aweze kujiwezesha mwenyewe.
Mapema akisoma risala yao, mwanajumuiya wa SUZADISO Omar amesema
Mnamo tarehe 23 mwezi wa 12 jumuiya ilianzishwa rasmi ikiwa na wajumbe waanzilishi 9. Watatu kati yao wakiwa ni wenye ulemavu na 6 wasio na ulemavu. Tangia wakati huo jumuiya imepata mafanikio mbalimbali hadi kufikia sasa, kwani mnamo mwaka 2020 jumuiya ilipata baraka za kuanzishwa kwake kutoka kwa rais wa wakati huo Mheshimiwa Hija Mirambo, na jumuiya kuanza kusajili na kukusanya wanachama mashabiki kutoka skuli tofauti za SUZA.
nao washiriki wa kongamano hilo wamesema ni vyema wazazi kuwa pamoja nao ili kuwapatia haki zinazostahiki, hasa haki ya elimu.
Kwa sasa tunashukuru jamii imeanza kuamka, lakini pia kama jumuiya za watu wenye ulemavu, kama ofisi ya makamu wa kwanza rais, pia kama jumuiya ya wanafunzi wenye ulemavu Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, tunaendelea kuhamasisha ili kuona kwamba ule uelewa wa wazee ambao upo zamani kuhusiana na watoto wenye ulemavu umepungua. Kwa kweli saizi kidogo at least afadhali, kwa sababu zamani ilikuwa hawaonekani katika kufikia elimu za juu, Ila ndio sasa unatuona ndio sie na ndio matawi ambayo tunapatikana kwa ajili ya watu wamehamasisha, ndio tukapatikana na sie. Wito wangu kwa wazee ambao wanawaficha watoto wenye ulemavu ni kuambia wawatoe, kwa sababu ulemavu haukupatikana kwa kuomba, lakini ndio mtu tu Mungu kamjalia kapata ulemavu kwa njia moja au nyingine. Lakini pia wewe mzee ambaye unajiona sio mlemavu, pia uko katika kundi la ulemavu tarajali. Kwa hiyo kwa njia moja au nyingine, sasa hivi tunasema kwamba Wizara ya Elimu imetoa nafasi ya kuandikisha wanafunzi hao wenye ulemavu. Kwa hiyo wazee tunawaonya, tunawaambia, tunawataka kama watu wenye ulemavu wenyewe wawapeleke ili kuhakikisha kwamba tunapata fursa. Kwani watu wenye ulemavu nao wanasoma na wanaweza kufikia malengo yao ya baadaye. Kama mimi nimesoma Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar na nimesoma skuli za kawaida. Kwa hiyo wachukue mfano wetu sie, lakini mwenyekiti wa jumuiya ya wanafunzi wenye ulemavu pia.
Wangu kwa watu ambao wananyanyasa watu wenye ulemavu katika jamii, waachane na mambo hayo.
Kongamano hilo ikiwa ni shamra shamra za kuelekea maadhimisho ya siku ya watu wenye ulemavu inayotarajiwa kufanyika Disemba 3.
Subscribe, bonyeza alama ya kengele kupata habari nyingine kama hizi. Pia usisahau kulike na kushare.
SNTV Online, huu ni wakati wetu.